Consistency of positive result is my key players for tomorrow, okay? Because it's very important for one big team, the same Simba, for our job, for my players, positive result, consistency of positive result. Because big club need to win every time. We have a good opportunity in Champions League tomorrow, for example, for qualified. It's our objective, okay? I respect, we respect our opponent, but we have a good opportunity to play with the fans, okay, together, good relationships between technical bench and the player. It's very, very important. It's my objective tomorrow. Listen, it will be one difficult derby tomorrow because in this moment in Champions League, I don't have an easy game, okay? But I respect too much my opponent. But I don't forgot the last performance in second half outside. Simba played very well in second half, and we lose three opportunities inside the pitch, inside the box, in front of goalkeeper. This was very important for me for prepare my strategy for tomorrow. Football for me is not exactly science. Maybe you didn't understand this point, okay? You can't score every opportunity. You need to understand because it's very important for me as a ready coach today because I play football long time, 24 years as soccer playing high level in Brazil national team, I understand very well. Sometimes I want to, but sometimes we can't. It's football. The most important now, I am a positive man, and Simba play very well in championship, in cup, and in Champions League, because it's not easy winning Vipers outside, inside. Very difficult game, but my players believe in their capacity, in put outside. Our talent inside the pitch is, for me, it's most important. Football, sometimes you have nice talent, but if you don't have good personality, he can't show everyone his capacity. Listen, you know me. I am a positive man, I repeat again. Listen, in this moment, if you have one opportunity, okay, I want, I wish, give my life for winning, you understand? And I respect to have another strong team, my opponent, but we play at home. Now I have 3 months together with my players. They understand me very well, and me too, I understand too much my players, my group, my family, okay? It's very, very important because if I respect my players, they go give positive feedback for me. It's my objective. But listen, Simba, play well and win. It's my objective for tomorrow. It's not easy game tomorrow. We need to give our life, if it's possible, inside the pitch for winning. But I believe, I wish, I want win tomorrow. Okay, listen, for me, football, step by step, game by game, okay? I think it's most important to give priority tomorrow for our opponent. Have 90 minutes for winning one game. But you need to use intelligence, our brain, good strategy, give maximum inside the pitch because football cannot play just with the ball. It's very important. My key players will be play well without ball. Because if I play well without ball, I can use, for example, final third of the field. I play in opponent field. It's very, very important because it's my objective. I respect, but I can't now give priority for the future. For me, the future is now. It will be tomorrow. Yes, it's very important, you know. It's very important. About that I spoke, play without ball. If you have a free kick, if you have a corner, defensive, you need to block this guy. If it's told you one, okay, I put my third player together here, for example. It's very important. Football, we need to prepare your mind for block, for intercept, and win, for score goal, okay? You need to believe it. We need to believe it. And put outside your capacity, okay? If you have power in your mind, if you are professional, if you want, If you wish, you can win. It's my objective. Yes, but in football, have too much contact. Sometimes you will lose the important player, but it's football. Football, you cannot use just 11 players. Every game, new strategy, new history. It's my objective. And I prepare our team. In last game, I prepare my team in Tanzania Cup, for example, okay, for tomorrow. I can use, I can check the capacity, if it's possible, 45, okay, minutes. It's very important. But now we have one group. I believe it too much my players. Now we have a strong, strong team, okay, inside the pitch, okay, with the ball, without the ball. The most important for me, give freedom for my players. It's my captain here. I like too much support my players, give freedom for him, put outside his capacity. It's my objective because I believe too much in this group. Now, Simba have good performance. It's very, very important. It's very positive. I respect. We have one strong opponent, yes, but Vipers was important, difficult game, okay? Raja Casablanca, the same. Don't have easy game now, but the most important, I believe too much in my player, I believe in my team, I believe in God and my capacity. I have many options for tomorrow. I have young, I have experienced players, okay, for start game. It's, for me, the most important, I cannot talk now about my 11 players for tomorrow, but I can talk. It's very important prepare one good balance between young and experienced players, okay? I have talent with the ball. I go support. I go, my players have freedom for play with the ball. And without the ball, we need play too, okay, with the power for stop counter-attack, because it's normal in football. It's my objective, good balance, okay? I wish, I want good performance tomorrow and 3 points. I spoke before, I cannot talk now about my strategy, okay? But I can talk. For me, it's most important to start a game with good balance, okay? Good balance for pressing without the ball, with the ball, have freedom, okay? For looking for space, for looking for reduce space, good compactness inside the pitch between three lines. It's very, very important. The most important, tomorrow I have 2 or 3 options for start the game, okay? But today in the night, I go decide about this, okay? I believe too much my captain, nice for me, this is the best right back in Tanzania. We talk too much about this point. It's very important. In football, you cannot, in the past, this guy play very well, but and now, in this moment, football is now, okay? About that is very important. Good relationship between the players. I listen about the performance he can, is better than start the game or in second half. Everything is important for tomorrow because every game will be for me one title. You understand? Thank you.
Kwa upande wa wachezaji nadhani maandalizi yameweza kumalizika na yamefanyika vizuri katika viwanja vya mazoezi na mwalimu ametuandaa vizuri kuelekea katika mchezo wa kesho, kwa sababu tunajua mchezo wa kesho ni muhimu sana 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 zaidi ya sana, si kwa Simba peke yake bali kwa Tanzania kwa ujumla, kwa sababu mchezo wa kesho ndio unaenda kudecide kila kitu, kwa sababu mchezo wa kesho ni muhimu kwetu sisi, pia ni muhimu kwa timu ya Horoya, lakini sisi tumejipanga kuweza kutumia vizuri uwanja wa nyumbani kwa ajili ya kuweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho ili tuweze kuqualify katika robo finali.
Decision game tomorrow versus Horoya, not only for Simba and the players, but also the Tanzania. Questions?
Shomari, Simba hatua zote ambazo wameweza kufuzu kuingia katika robo fainali waliweza kupata tiketi hiyo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kipi hasa wachezaji mnaongea hivi sasa? Maana tunajua nyinyi katika kufuzu kwenu mliweza kupata nafasi hiyo katika uwanja huu huu wa Benjamin William Mkapa, ambapo kesho tena mnaenda kucheza dhidi ya Horoya.
Tunajua kwamba michezo mingi iliyopita kuelekea katika robo finali tumepata katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na sasa hivi tunashukuru tena kuweza kupata nafasi hiyo. Sisi kama wachezaji, cha kwanza tunatakiwa kwanza kuwa na confidence ya kuweza kufanya kile tulichokifanya miaka iliyopita, na kikubwa ambacho kinachotakiwa kuwa nacho sisi ambacho tumejiandaa nacho ni kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo kwa hali yoyote. Hicho ndo ambacho tumejiandaa nacho. Kwanza nashukuru kwa pongezi zako. Sisi kama wachezaji ambao tulikuwepo na wachezaji wengine wapya ambao maingizo mapya yameingia katika klabu ya Simba. Cha kwanza sisi ambao tulikuwepo nyuma tuweza kuwa encourage wachezaji ambao wamekuja wapya, kuweza kuwaambia majukumu ambao walikuwa nayo katika klabu ya Simba na Simba inahitaji nini katika mashindano haya. Kwa hiyo kila mchezaji sasa hivi anajua malengo ya Simba ni kitu gani. Kwa hiyo inapotokea game kama hii huwa tunarudi nyuma, tunaelezea kwamba tulishacheza mechi kama hizi na mechi kubwa kama hizi zinahitaji wachezaji wakubwa wenye akili kubwa. Kwa hiyo ni kujiandaa kuweza kwenda kupambania klabu ya Simba ili kuweza kufanikiwa malengo yake ambao tumejiwekea. Na pili, si bendera tu ya Simba bali ni Tanzania kwa ujumla, kwa sababu hii Champions League sisi kama Simba tunaiwakilisha Tanzania. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama wachezaji wa Simba, hata kama unatoka nchi nyingine lakini upo Tanzania na unatakiwa kuiwakilisha Simba katika mashindano haya. Sisi kama wachezaji wa Simba kwanza tunajivunia sana kuwa na mchezaji wa 12 mwenye nguvu zaidi. Na nguvu yao sisi tunaipenda na tunaitaka zaidi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji, cha kwanza tunaomba mashabiki wa Simba na wanachama wote wa Simba waweze kujitokeza kwa wingi kama wanavyofanyaga, na imani safari hii watajitokeza zaidi ya vile wanavyofanyaga kuweza kutupa nguvu, kwa sababu nguvu yao tunaiamini kwamba ina kitu kikubwa ambacho inatupa, na imani kwamba kwa kujiandaa kwetu sisi tunaenda kuwapa furaha wapenzi wa Simba wote. Sisi kama wachezaji kwanza huwa tuna concentrate sana katika mchezo, kwa sababu mchezo ndo kila kitu. Alafu hivyo vitu vingine vinakuja baadaye. Lakini sisi kama wachezaji wa Simba kwanza tunashukuru support yake ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuliona, kwa kusupport timu zote za Tanzania katika mashindano haya. Motivation yake tunaiona na sisi kama wachezaji tunaipokea na tunashukuru sana kwenye hilo. Na kitu kingine, na imani kwamba ina kitu inaleta katika timu za Tanzania, na imani kwamba akifanya hivi au zaidi itatufanya Tanzania tuwe juu zaidi katika mpira. Sisi kama wachezaji tuko tayari, na mimi ni mmoja wapo ambaye nipo tayari katika kufanya hicho kitu ili kuweza kuiwakilisha East Africa katika quarter final ya Champions League. Tumejiandaa, najua kwamba katika michezo iliyopita ya FC Platinum mimi ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kufunga katika mchezo huo, lakini pia na wish kitu hicho kiweze kutokea kesho. Kama ikitokea nitasema inshallah, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anayepanga, na niko tayari kwa sababu nahitaji kufanya hicho kitu ili timu yangu iweze kufika katika quarter final na baadaye kuweza kufika semi final. Asante. Kikubwa ambacho kinanipa mimi imani ni maandalizi ambayo tumefanya kwa wiki nzima, na mwalimu kiukweli katika viwanja vya mazoezi amemaliza kila kitu kutuandaa vizuri kiakili, kifiziki na kila kitu kuelekea katika mchezo huu, na ameshatupatia mbinu kibao ambazo zitaweza kutufanya sisi kuweza kufanya mchezo wa kesho uweze kuwa mwepesi kwetu sisi na kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo hiyo ndo imani yangu mimi kubwa na ndo imani kubwa ambayo tulikuwa nayo sisi kama wachezaji kwa maandalizi tuliyoyafanya na vitu tulivyopokea kwa mwalimu vinatufanya kabisa tuwe na imani katika mchezo wa kesho tunaweza kwenda kupata pointi 3.